Penzi la Baby-J limeweza kurejea tena. Sasa utakumbuka mpenzi wake alimwacha miezi kadhaa iliyopita na akaingia kwenye mahusiano mengine na EsmaPlatnumz aka Yuda. Hili jina amelipitisha yeye mwenyewe na ndio maana sisi wenyewe tunalitumia kwa sababu hata yeye anapendwa kuitwa hivyo Yuda, au sio? Sasa utakumbuka wamekaa kwenye mahusiano kama mwezi hivi ama miezi miwili na wamekuwa wakionekana maeneo mengi. Utakumbuka hata siku ya uzinduzi wa Jux kwenye The Love Album tuliwaona vile vile Esma alikuja na huyu ambaye alikuwa mpenzi wa Baby-J, au sio? Sasa jamaa akarejea tena kule kule ambako alianzia, kwa maana kwamba amerudi tena kwa Baby-J na mapenzi inaonekana yamerejea tena upya. Na hii ni kupitia kwenye page ya Baby-J ambaye amepost picha wote wawili hawa, kwa maana akiwa yeye Baby-J lakini na huyu jamaa, and then wakiwa na mtoto wao, alafu akaandika yaliyopita si ndwele. Kwa tafsiri hii ina maana kwamba wanayasahau yale ya zamani na kuanza maisha mapya.
Yani kweli yaliyopita si ndwele. Na hapo ukiona ni kama mzunguko fulani hivi, kwa sababu tunaona Esma alimchukua bwana wake Baby-J akawa naye, lakini sasa hivi kila mtu karudi kwenye makao yake ya zamani, koloni lake la zamani, umeona? Kwa hiyo naona umeona kwamba basi yeshe bora yeshe, kila mmoja arudi kwenye
Wanasema nenda kacheze unakochezaga. Yaani Kiswahili rahisi kwamba kacheze unakochezaga. So Esma karudi kwa Peti Imani ambako walitokea, na Peti waliweza kupata mpaka mtoto, unaelewa.
ulikozoea.
Na huyu jamaa ameweza kurudi kwa Baby-J ambako pia alimwacha Baby-J akiwa na mtoto. Kwa hivyo kila mtu kaweza kurejea kule kwa zamani, ameenda kucheza unakochezaga.
Kwa hiyo aliamua tu katikati hapa kidogo yani ilikuwa ni mpito kizungu, yani ilikuwa wanapita kizungu tu. Kwa hiyo baada ya hapo imeisha kizungu, basi kila mmoja anarudi kwenye kwake kwa zamani, koloni la zamani.
That's right. By the way, ni kitu kizuri sana. Unakumbuka Baby-J, si wenyewe tulisema tunamuonea huruma kwa sababu aliachwa akiwa na mtoto mdogo tu. Yaani jamaa aliondoka Zanzibar na mwacha Baby-J ana mtoto mdogo na masuala ya malezi akawa haeleweki. Amekuja huku Dar es Salaam nini, ubize mwingi na EsmaPlatnumz, na mbaya zaidi kwamba Esma inasemekana kwamba alikuwa ni rafiki wa yao wa karibu. Na ilitokea yeye alikuwa mshauri, na kilichotokea ni kwamba waligombana Baby-J na huyu mpenzi wake.
Kama mshauri hivi.
So Esma akaingia kama kuwashauri. Hii ni kwa mujibu wa maelezo ambayo Baby-J aliongea kwenye moja ya interview. So baada ya Esma kuingia kama mshauri kwa kutaka kuwapatanisha, hapo hapo akatake advantage akaweza kumrubuni huyu jamaa na kuondoka naye.
Kapindua shilingi.
Kwa hivyo akaanzisha mahusiano, lakini mwisho wa siku mahusiano yao tunafahamu hayajadumu sana na ameweza kufa. Hatimaye tena jamaa amerejea kwa Baby-J.
Yule si Yuda. Kwa hiyo kazi ya Yuda ni usaliti tu. Kwa hiyo kama mshauri akaamua kupindua shilingi, akamchukua yeye bwana wake Baby-J.
Uh-oh.
Lakini sasa hivi kila mmoja yupo kwake.
That's right.
Na leo Baby-J nadhani ukiona kabisa hii post inaashiria furaha kwenye familia. Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo.
Yeah.
Yameisha hayo. Esma na Peti, Baby-J na jamaa yake yule.
Kwa kila mtu na wake.
Hivyo.
Sawa basi, unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Ila mapenzi yaache tu hivyo hivyo.
Mapenzi mapenzi. Baba, sina mapenzi mapenzi.
Mapenzi mabaya.